Heri ya Krismasi wasikilizaji na watazamaji wote kutokea ndani ya Dream Online TV. Nadhani na bila shaka kwamba ni wazima buheri wa afya popote ambapo mnasherekea siku hii hapa ya Krismasi. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe na hakikisha kwamba naendelea kukupa habari na unaendelea kuzipata aliyakuwa bado ikiwa ni siku ya sikukuu. Unaambiwa kwamba striker mpya wa kimataifa basi Simba itamtambulisha muda wowote kutoka sasa. Imeelezwa kuwa striker wa UD Songo na Msumbiji ama timu ya taifa ya Msumbiji, hapa namzungumzia Luis Miquissone, tayari basi ameshamalizana kila kitu na Simba Sports Club. Taarifa zinasema tayari mabosi wa Simba wamemalizana naye na inawezekana akatambulishwa muda wowote kuanzia sasa. Luis anakumbukwa kwa bao lake ambalo aliwafunga Simba katika ligi ya mabingwa Afrika jijini Dar es Salaam, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Imeelezwa kuwa Luis atakuwa mbadala wa Emmanuel Arnold Okwi ambaye tangu aondoke mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara walikuwa hawajasajili mbadala wake, lakini pia kulikuwa kuna mpaka sasa hivi kuna nafasi moja ya mchezaji wa kigeni kwa kuwa sheria na taratibu za shirikisho la soka hapa Tanzania basi zinataka washambuliaji wachezaji 10 peke yake wa kigeni, na Simba Sports Club tayari wapo na wachezaji 9 ambao wanaweka idadi ambayo bado haijatimia. Basi akitua Luis Jose Miquissone kutokea kule Zambia, basi UD Songo ambaye anakipiga pale katika klabu ya UD Songo kwa mkopo akitokea Mamelodi ya kule Afrika ya Kusini, basi atakamilisha idadi ya wachezaji 10 wa kimataifa ama wa nje ya Tanzania. Lakini pia ikumbukwe siku ya jana watani wa Simba Sports Club walishuka dimbani na wakicheza mchezo wao na Mbeya City uliopigwa pale Sokoine jijini Mbeya, ukiwa ni mchezo wao basi wa 9, lakini Yanga wameweza tena kuvutwa shati kwa mara nyingine tena mara baada ya kuvutwa shati na Polisi Tanzania KMC. Sasa huu hapa ni mchezo wao wa tatu, wanavutwa shati na Mbeya City. Timu ya Mbeya City basi imejikuta kwenye wakati mgumu baada ya viongozi wake wa benchi la ufundi kushambuliwa na mashabiki wa timu ya Migombani FC, ambapo basi kama ambavyo tunajua Mbeya City walifanya vibaya kwa msimu huu hapa wa tangia umeanza wa 2019 2020, basi upepo kwao umekuwa ni mbaya. Sasa habari hizo za usajili kutokea ndani ya Simba zikimhusisha striker Matatizo ambaye ni mdogo akiwa amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 1995, basi yeye huyu ni mtu kutokea kule Msumbiji akiwa anakipiga kwa mkopo pale UD Songo akitokea kule Mamelodi. Kwa hivyo anatua Simba na wanamalizana, ambapo pia mchezaji huyu alikuwa akitakwa na timu ya Yanga, anaichezea nafasi ya midfielder kwenye timu yake ya taifa, lakini pia klabu yake ya hivi sasa ambaye anakipiga kwa mkopo, naizungumzia UD Songo. Maoni ya wadau wa Dream Online TV kuhusiana na mchezaji huyo basi yamekuwa ni mengi sana. Kuna ambao hawaamini kwamba taarifa hii inaweza ikawa ya ukweli, lakini sisi huwa taarifa zetu sio za ubabaishaji. Taarifa zetu huwa ni za ukweli na uhakika wa hali ya juu. Kutokana na hilo basi, acha nisome maoni ya wadau mbalimbali wa Dream Online TV ambao tumekwisha kuleta taarifa hii hapa ya kutua kwa Luis Jose kutokea kule UD Songo, na walioweza kuamini, wengine wakishindwa kuamini taarifa hizi, lakini muda wote kutoka sasa mtathibitishiwa na Simba Sports Club kwamba wanamshusha mshambuliaji huyo. Huwa tunatoa taarifa hapa na wengi huwa wanabaki Baadhi yao huwa wana amini ni za kweli, baadhi yao huwa wanaona kwamba sio za kweli, lakini baadaye zinakuja kutimia na kuwa taarifa za kweli. Mara baada ya kushusha taarifa hiyo jana ya mshambuliaji huyo, basi maoni ya wadau mbalimbali basi kutokea ndani ya Dream Online TV ni kama ifuatavyo. Huyu hapa anaitwa Fuba Jenjele, yeye anasema hatuwezi kushindana na Yanga kwa sasa, hili ni chama kubwa. Kwa hivyo anaamini kwamba Yanga walikuwa wanamtaka, lakini wenyewe ndio wana fursa kubwa ya kumpata, kwa kuwa basi Simba kwa sasa hivi haina matatizo yoyote kwa upande wa ukata. Lakini huyu hapa anaitwa Jeremia Mashaka anasema safi sana. Hussein Mohamed anasema vizuri sana. Leonard Magege anasema pia vizuri sana. Lakini kuna huyu hapa yuko tofauti kidogo, anaitwa Suma Mvela, yeye anasema sijamuona mchezaji yoyote Yudi Dusongo wa kuja Simba. Kama Simba watasajili toka Yudi Dusongo na achana na mashabiki na ushabiki wa mpira na hamia kwenye mziki tu, huo naona ni upuuzi tu, hatupo serious na mpira. Ni maoni yake yeye Suma Mvela. Lakini ndo kama ambavyo wanakuaga baadhi ya mashabiki kwamba huwa wanapingana, lakini mara baada ya kuja mchezaji na kufanya kile ambacho wenyewe wanakiamini, basi huwa inakuwa ni tofauti. Huyu hapa anaitwa Florence Moshi anasema Yanga ni timu pekee duniani inayotenga bakuli maarufu kama Ombaomba FC. Hayo ni maoni ya Florence na sio maoni yetu sisi. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Habiba Sharifu Batashi, yeye anasema kwamba Yanga walimtaka Mavugo, sasa kama hawajampata mimi nina namba zake na yupo tu. Hayo ni maoni basi ya utani kutokea kule Simba. Basi huyu hapa ni shabiki wa Simba akielekezea kwa klabu ya Yanga. Huyu hapa basi yeye anauliza, huyu hapa anaitwa Ben Mose the Rival One anasema je, hivi ni kweli bana? Sisi tunakuthibitishia kwamba ni kweli, na muda wowote kutoka sasa mchezaji huyo ataenda kutambulishwa rasmi na itakuwa ni exclusive kamili. Lakini huyu hapa anaitwa Cosme Costa anasema mimi naishi Msumbiji, yani huku habari ni hiyo tu, jamaa anakwenda Simba. Nadhani pia baadhi yenu kama huyu hapo kutokea Msumbiji na yeye amethibitisha hilo. Lakini huyu hapa anaitwa Amanu Masudi anasema Simba oye, hongera Dream Online TV kutuhabarisha, mpo vizuri kweli Dream, hongereni. Asante sana Amanu Masudi, na sisi pia tunakushukuru kwa kutufuatilia habari zetu. Lakini huyu hapa anaitwa Filipo anasema hatuwezi kushindania mchezaji na Yanga bwana. Hayo ni maoni yake yeye. Lakini huyu hapa anaitwa Sufo Fazira anasema ongereni klabu ya Simba, mimi nipo Msumbiji na mimi nasikia kuhusu Luis Miquissone. Huyo hapo basi ni Sufo, yeye anasema yupo Msumbiji. Lakini huyo hapa anaitwa Beka anauliza du, vipi huko Msumbiji Luis? Lakini huyo hapa anaitwa Nelson Nyalusu anasema asante kwa taarifa nzuri. Lakini huyo hapa pia anaitwa Hussein Mohamed ameweza kuwajibu anasema vipi huko, anajua mpira. Ndo kama hivyo basi, walikuwa ni baadhi ya watazamaji wetu wakiwa wanabadilishana mawili matatu kuhusiana na mchezaji huyo kutokea kule Msumbiji ambaye anakipiga pale UD Songo, lakini pia katika timu yake ya taifa akitokea Mamelodi Afrika Kusini. Lakini huyu hapa mwingine anaitwa Kivunge Mbuji anasema sisi tu kisajili nchi inasimama, gongo wazi vipi bao la akashindwa kumalizia. Ndo kama hivyo, yeye anaamini kwamba Simba watakapoanza kutangaza nani wamemsajili basi nchi nzima itasimama. Lakini huyu hapa anaitwa Pius Dankara anasema karibu sana Bongo, yeye akiweza kumkaribisha mchezaji huyo hapo. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Michael Steven anasema do, sijui ni kweli, Mungu saidia basi iwe hivyo. Luis ni jembe hili. Ndo kama hivyo, yeye anatamani iwe ni kweli, lakini sisi tunawaambia kwamba tarajieni hivyo kwamba anatarajia kushuka pale Msimbazi. Lakini huyu hapa anaitwa Suleimani Kingo anasema Anasema basi usicheze na nyaume aviapo kijiji watu hujifungia ndani, Simba raha tupu. Yeye ndivyo ambavyo anaamini. Lakini huyu hapa anasema kwamba mchezaji anaitwa Yunusi Mchalo, anasema mchezaji wa kawaida sana na ndiyo maana yupo kwa mkopo, ni kama akina James Rodrigo kutokea Madrid. Yeye ndivyo anavyoamini Yunus. Hayo ni maoni yake yeye na hayapingwi, kila mtu anaruhusiwa kuamini kwa kile yeye ambacho anakiamini. Lakini huyu hapa anaitwa Emmanuel Shadrack anasema karibu Bongo na ufanye tulichokuitia dogo. Ndicho ambacho ameweza kumtumia ujumbe huyo basi mshambuliaji huyo ambaye anatarajiwa kutangazwa muda wowote na klabu ya Simba. Lakini huyu hapa anaitwa Masanja Ngololo anasema aliwapa masharti magumu. Hicho kila kitu kimekwisha kumalizika na klabu ya Simba wenyewe wamekwisha kumaliza. Hayo ni baadhi ya maoni machache kati ya mengi ambayo wana Dream Online TV wameweza kuyatoa, wengi wakimtakia kila laheri na wakitamani hilo basi liweze kutimia, na sisi tunawathibitishia kwamba litatimia na muda wote kutoka sasa basi tarajieni kuona akiwa amevalia uzi mwekundu. Hatujajua atapewa jezi nambari ngapi, lakini tunaamini kwamba anatua pale katika klabu ya Simba Sport. Kumbuka kwamba klabu ya Simba leo inashuka dimbani kukipiga na Lipuli Football Club kutokea kule Iringa. Huu hapo ukiwa basi ni mchezo wao wa 12 ambao wanaenda kuupiga siku hii hapa ya leo katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam mishale saa 10 kamili za jioni, wakiwa bado wana historia ya kuendelea kung'aa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa pale kileleni na pointi zao 25. Wanaenda kukutana basi na Lipuli Football Club siku hii hapa ya leo Krismasi. Endapo Simba itacheza itashinda, wanasimba wataisherehekea kwa uzuri zaidi na kuimalizia siku yao ya Krismasi vizuri zaidi. Lakini pia endapo Lipuli itashinda, mashabiki wa Yanga alkadhalika wa Lipuli, basi kwao siku yao nadhani itaenda vizuri. Kwa upande wa Simba, mashabiki wamefurahia matokeo ya jana ya Yanga ambayo kwa kweli sio mazuri. Wameweza kugawana pointi na klabu ya Mbeya City wakitoka kwa suluhu ya bila kufungana. Hii hapa ni Dream Online TV. Hebu niachie maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Lipuli, kwamba wewe unabashiri nini, lakini pia niachie maoni yako kuhusiana na Luis Jose kutua katika klabu ya Simba. Je, kwako pia ni sahihi kama ambavyo tumeweza kusoma maoni ya wengine, hata ya kwako wewe unaisikiliza kwa sasa hivi, tutaweza kuyasoma na tutayafanyia kazi kama kuna ambayo yanahitajika kufanyia kazi. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, nikutakie tu heri ya Krismasi na mwaka mpya kwako wewe msikilizaji na mtazamaji wa Dream Online TV.